Swali la kwanza, ndugu yetu anasema ikiwa wazazi wako wamefariki hali ya kuwa walikuwa ni waovu, je, dua utakazowaombea zitawasaidia ama sio? Jawabu, muda wa kuwa wamefariki hali ya kuwa ni Waislamu, unatakiwa uwaombee dua na dua zako zitawafaa. Hadithi yetu ya leo hii ya kwamba mzazi atapandishwa daraja huko peponi, atauliza ya Rabbi, hili kwa lipi? Ataambiwa kwa msamaha aliyokuombea mtoto wako, na ndio maana tumekupandisha daraja. Bila shaka afariki awe muovu kiasi gani, muda wa kuwa amefariki hali ya kuwa ni Muislamu, tunatakiwa tuwaombee dua, na hizo dua huenda zikawasaidia tena kwa asilimia kubwa kabisa. Hadithi hii ambayo tumeishi nayo leo ni shahidi juu ya hilo. Ndugu yetu anasema amepata kusikia hadithi inayosema Suratul Mulk ni sura ambayo inamuokoa na kumwepusha mtu na adhabu ya kaburi. Mtume anasema ni sura yenye aya 30 imemuokoa mtu wake na adhabu ya kaburi. Je, ikiwa nitaisoma Suratul Mulk kwa nia ya kumsomea mzee wangu aliyetangulia mbele ya haki ili Allah amuepushe na adhabu ya kaburi, inakubalika? Jawabu, masala ya kumsomea Qur'ani maiti aliyetangulia mbele ya haki, wanawachuoni wameikhtilafiana. Ama tukija kwa mzazi, nina fatwa ya Sheikh Al-Allama Al-Muhaddith Muhammad Nasiruddin Al-Albani, yeye mtazamo wake Qur'ani atakayoisoma mtoto kwa mzazi wake itamfaa. Kwa nini? Al-Imamu Al-Albani anasema ana aya na ana hadithi, na bahati nzuri na klipu kabisa ya sauti yake akiyazungumza hayo. Anasema Allah anasema wa an laysa lilinsani illa ma saa, mwanadamu hatolipwa ila yale aliyoyaendea mwenyewe, aliyoyachuma. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na yale aliyoyachuma yatakuja kuonekana. Anasema kuna hadithi ya Bwana Mtume ambayo Al-Imamu Al-Albani yeye anasema ni hadithi sahihi. Hadithi fima maanahu inasema inna atyaba ma akala ar-rajulu min tibi nafsihi au min tibi yadihi au min tibi nafsihi, hakika kilicho bora zaidi mtu kula ni kutokana na kizuri alichokichuma yeye mwenyewe. Wa inna waladahu min kasbihi, inna atyaba ma akala ar-rajulu min kasbihi, hakika chumo lililo bora ambalo mwanadamu amekula ni chumo alilolichuma mwenyewe kwa mkono wake. Wa inna waladahu min kasbihi, na hakika ya mtoto wake ni katika chumo lake. Kwa hiyo Allah anasema mwanadamu atalipwa kile alicho kichuma. Al-Imamu Al-Albani anasema kuna hadithi inasema mtoto ni chumo la mzazi. Kwa hali hiyo Al-Imamu Al-Albani, hali hii ya mtoto akuzaliwa na mzazi kumsomea Qur'ani, yeye anaona inafika kwa ushahidi huu, na mimi alhamdulillah ushahidi huu ninao sauti yake kabisa kabisa. Ama mtu wa kawaida kumsomea Qur'ani mtu mwingine, Al-Imam Al-Albani hilo amelipinga, anasema hakuhusu, sio chumo lako, ila dua ya Muislamu kwa Muislamu inakubalika. Umeelewa shekhe wangu? Waislamu, nimeeleweka? Naam. Suali la tatu, ndugu yetu anasema kuna watu Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwajalia kizazi, wameishi mpaka wamefariki hawana kizazi, pengine alioa kana mkewe mpaka anaondoka hana kizazi. Ni yupi atakayemsaidia kumfanyia istighfar mpaka akapanda daraja, wakati huyo mtoto wa kuwapandisha daraja wazazi hanayo? Sawa ndugu zangu, swali zuri sana.
Wanawachuoni wakati wanamzungumzia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wanasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah mata walam yatruk waladan yad'u lahu bal taraka ummatan tad'u lahu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni miongoni mwa wanawachuoni waliofariki hali ya kuwa hawakuoa. Tuko pamoja? Wanasema wanawachuoni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amefariki hali ya kuwa hajaoa, hakumwacha mtoto atakayemwombea, lakini umma wa Kiislamu duniani kote wakisoma vitabu vyake wakanufaika, wanamwombea. Tunarudi kwa Muislamu wa kawaida. Muislamu wa kawaida atapata dua za Waislamu wengine. Mwishoni mwa suratu Al-Mumtahina Allah anasema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya masahaba, yaqulun, wanasema, twende kwa pamoja, rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Manake nini? Rabbana ighfir lana, Mola wetu mlezi tusameh sisi, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu ambao wamekwisha tangulia katika iman. Dua ya muumini za Waislamu zitawasaidia hao ndugu zetu bila shaka. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.